Wanaume, haya masala yahusiana na wanaume. Kwenda hija ni lazima kwa mume na mke, ni lazima kwenda hija kwa zinavyopatikana zile mambo ambayo kwamba yatakuwa kwake yeye yamekamilika, itakuwa imemlazimu. Yani ana uwezo wa pesa, ana afia, ndiye imeaminika, watu ndege ziko, ni lazima kwenda. Kuna mambo mawili sana haya hutokea na watu hawayatambui. Jambo la kwanza, kwa wamezooa, mkewe umwambia usende, subiri tutakwenda pamoja. Wajua wewe kila ukiwa una uwezo na hukwenda na hakuna sababu ya msingi ilokuasa wewe kwenda, umejiweka maisha yako hatarini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yoyote ambaye ameweza kwenda hija kisha asihiji, faliyamutu inshaa yahudiyan au nasraniyan. Chagua mwenyewe, wataka kufa ni Myahudi, wataka kufa ni Mnasara, Mkristo, shauri yako, lakini kufa Muislamu hakuna nafasi hiyo. Sasa utasikia waume huambiwa na wake zao, bana usende, ima twende pamoja au subiri mpaka uwe na uwezo twende pamoja. Na mume naye hewalla nana HB, hewalla bibi, hey, hii ni faradhi, wewe uende kutembea, ngoja masala kwenda kutembea, umwambie nenda na inshallah Mungu atakupa tena uwezo tuende. Wajuaje wewe? Ni wangapi walikuwa na uwezo wakadharau, kisha ikaya dharba ya uchumi hunu, uchumi ukabadilika, amekuwa sasa hana tena uwezo. Lakini haimaanishi kuwa sasa hana uwezo, ile faradhi imefanya nini? Imeondoka. Faradhi bado iko kwenye nini? Shingo yake. Na hapa kuna makosa ya pili. Kuna watu walikuwa wanao uwezo wa kuhiji, hawakuhiji kwa jeuri tu. Walikuwa wanao uwezo wa kuhiji, hawakuhiji kwa jeuri tu. Nini maana jeuri tu? Kwa kujishughulisha na hili na lile. Ah, bado si kwani hija ni lazima hapo kwa hapo? Kweli si hapo kwa hapo, lakini ikikugandama haikuganduki mpaka akafa ule marhumi. Akifa kabla hajarithiwa, lazima mwanzo zile pesa kutolewe gharama ya kwenda kuhiji. Fahaqullahi fadainullahi ahaqu an yuqdha. Mtume swalla sallam aliulizwa, ya Rasulullah, babangu amekufa au ni mamangu amekufa na alikuwa na uwezo wa kuhiji hakuhiji, je, afa ahuja anhu, mimi nafaa kwenda kumhijia? Mtume akamwambia hiji an ummaki fadainullahi ahaqu an yuqdha, deni la Mungu ni bora zaidi kulipwa kuliko deni la mwanadamu. Mwanzo katika kurithi, kabla hamujapiga ndiki, yani kabla hamujagawanya yale mali, ulizeni huyu mzee wetu aliwahi kuwa na uwezo wa kwenda hija? Kwa mfano sisi wa Kenya gharama za kwenda hija ni 350,000 kwa mfano. Huyu aliwahi akawa amemiliki mali yake, rasmali yake, si deni, anazo pesa nakdan 500,000, nusu milioni, aweza kwenda hija? Hawezi? Manake ukiwa na 400,000 waweza kwenda hija, nena ena za zawadi. Kwani uliambiwa wewe zawadi, zawadi waombe Mungu zawadi bora. Mtu akwambia bana, ukaenda neta na mimi zile saa za mwambie takuombea Mungu. Ah, neta kama hutaki kuombea Mungu basi uwete chochote. Unasikia mimi ndio kufanya biashara, mimi ndio kuombea Mungu huko. Hija sisi sote twajua ni safari ya kwenda kwa Mungu. Sasa wewe ukaenda shamba utataka kumwetea mtu maembe, na ukaenda kwa Mungu muombe Mungu. Mtume alimwambia Sayyidina Umar alipokwenda Umra sallallahu alaihi wasallam, ashrikna ya ukhayya fi duaik, tushirikishe na sisi katika dua. Amuiwa kwa maendro mahala pani pa dua. Mtu amekuaga endo Geneva kutengeza kwa senti, mwambie nete na mimi senti. Nenda baharini kutoma kuva, mwambie nete na mimi samaki. Lakini enda wapi? Maka. Pangine mwambie usisahau mai ya Zamzamu angalau. Lakini wewe mpaka umweke na zikwazo, nietea na hili nietea, hey, mwanamke wewe, hey, mwanamume wewe, hey, kijana wewe, mimi nenda kwa Mungu kuomba dua, hutaki dua wewe? Na ni wachache wakwambia tuombe na sisi dua.
Sasa mtu alikuwa nazo 400,000 hakwenda tu hija, mwenyewe amepanga next time takwenda mwakani, wa mwaka huu iache ipite. Twakwambia haikupita. Ukianguka zile senti mwazo zisigawanywe, atafutwe mtu ambaye kwamba amewahi kwenda hija akamhijie naye huyu, lazima. Wa ila nyinyi wenye kurithi mtapata madhambi, kwa sababu deni kama nyinyi mwalikuwa mwastahiki kurithi na mwastahiki kulirithi deni la ule marhumi. Mirathi na kazi nayo, tutakuja siku moja tugusie matatizo ya mirathi. Kwa hiyo wanaume, haifai kumsikiliza mkeo kukwambia usende mpaka twende pamoja, usende. Na wengine wanawake pengine tu amepata fununu fulani endao, na ule ameolewa na ni mke mwendani wako wewe, hutukuliwa na mkeo na mume wako, amesikia fununu hilo tu, ule mumeo bwana akenda hija, endao hija mara hii na ule mke mwenzako, ama na yeye amwambie usende mwaka hunu. Usende mwaka hunu kwa ajili gani? Au utakwenda wewe una guarantee yangu mimi kwamba mwakani nitakuweko? Fai kumsikiliza. Sasa yeye hakwenda, ajue ana madhambi. Akifa, Mtume swalla sallam amesema hana nafasi ya kufa ni Muislamu, faliyamutu inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniyan, kufa Yahudi au kufa Mnasara, lakini Uislamu hakuna nafasi hiyo. Kwa hiyo tatizo la kwanza linalopatikana ni hili, waume kukatazwa kwenda hija na wake zao kwa kiegezo subiri twende pamoja. Kiegezo cha pili, tatizo la pili, wake sasa ataka kwenda hija, mke Mtume swalla salama ameweka lazima aende na maharimu. Mwanamke ikiwa ilikuwa aende na maharimu, mwanamke ilikuwa haendi na maharimu na mumewe hana uwezo wa kwenda hija. Sengine mke ana uwezo, mke humiliki jamanini katika sharia, na si lazima mkeo akwambie mimi nina kazi gani, nina kazi gani. La, mke yuamiliki na ana haki ya kumiliki, na si lazima we mume ujue mke wako ana nini na nini, akaunti yake na nini. Maana yake mijinaume mingine mitapeli, akishakujua wewe una hichi na hichi, ndio mwanzo wa kuanza kukunyoa. Mke, mume humnyoa mke, la haula eh? Wote si tukanyolewa na wanawake? Yeye humtapeli mkewe, la haula wala quwata illa billah. Si lazima mke kumwambia mumewe mimi namiliki kadhaa na kadhaa, we miliki, endesha mali yako. Mke humiliki katika sharia ya Kiislamu, ana uhuru wa kumiliki, ana uhuru. Sayyidatuna Khadija alikifanya biashara na yeye ozewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iko mifano tele. Kwa hiyo wanaume, tafadhalini, hakikisha ukikamilisha uwezo wa kwenda hija, mkeo asiwe ni kiegezo cha kukataza kwenda wewe hija. Na mawarithi warithi wa maiti, kabla hamjamrithi, jueni huyu maiti yenu aliwahi kuwa na uwezo wa kwenda hija asende, kabla ya kugawanya kile kilioko. Kama alikuwa ana deni la hija, muhakikishe kuna mtu atakwenda kumhijia, wa ila nyinyi ni masuli na yeye ana makosa yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.